Poroko, Transmara Magharibi, kaunti ya Narok.
Naam, tukigeukia siasa ni kwamba mwaniaji urais wa Kenya Kwanza William Ruto amesema serikali yake itapambana na janga la ufisadi na kusitisha kile anachosema ni idara na vitengo vya serikali kutumika kuwalenga wapinzani wa kisiasa. Ruto ametoa ahadi ya kufungua kiwanda cha ngozi katika eneo la Isiolo kama njia moja ya kuinua hali ya maisha ya wakazi, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Chemutai Goin.
Msafara wa Kenya Kwanza ulitua mjini Isiolo katika kampeni zao za kusaka uungwaji mkono katika uchaguzi mkuu ujao.
Tuondoe njaa hapa chini, alafu tupande na kila mtu.
Ruto akipuuza semi za wapinzani wao kuwa hawakuwa na nia ya kupambana na ufisadi.
We are going to deal with chronic corruption that now is called state capture, that has privatized public services, public institutions to serve individual.
The Kenya Kwanza government is going to establish a quasi-judicial commission to investigate economic crimes and state capture.
Na kwa kile kinachoonekana ni kulenga baadhi ya viongozi kutoka eneo hilo waliogura chama chake, Ruto alidai kuwa walikuwa wanamuunga mkono japo kwa kujificha.
Hawa viongozi wenu wote wanaunga mimi mkono usiku kwa sababu wanaogopa kuniunga mkono mchana. Ati wanasema ati wakiniunga mkono mchana ati kuna kitu wameshikashika wanaweza kupelekwa kotini. Lakini mimi nauliza nyinyi, si nyinyi mtaniunga mkono mchana?
Na jamii zinazoishi huku zikiwa za wafugaji, Ruto alisema kulingana na manifesto yake atahakikisha viwanda vya ngozi vinafufuliwa ili wapate pesa mfukoni na pia ajira kwa vijana.
Tutatumia ngozi yetu hapa nyumbani pale kwa jua kali kutengeneza viatu zetu, kutengeneza leather products, na vijana hao wa Kenya ndio watafanya hiyo kazi.
Kundi hilo litaendesha kampeni katika kaunti ya Marsabit Jumanne na Jumatano. Akisaka uungwaji mkono kutoka kwa wapiga kura wa kaunti hii ya Isiolo, Ruto aliapa kuweka mbele masuala yanayohusu eneo hili ikiwemo ukosefu wa usalama, maji na lishe kwa wanyama wao. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Isiolo.
Na mbali na hayo ni kwamba Rais Uhuru